Ahmed Arajiga ni mwamuzi bora wa kiume kwa sasa.
Currently. Yes, currently ni yeye. Sijaona mwamuzi mwingine ambaye pengine unaweza ukamuongelea sana kwa sababu ni vigezo vipi ambavyo Arajiga ameweza kuwazidi wenzake. Unaweza ukaangalia na kupata picha kuona kwamba katika michezo mikubwa ambayo inabeba hisia ama katika michezo mikubwa ambayo inabeba pressure, yeye ndo amekabidhiwa. Kariakoo Derby amechezesha yeye. Yes, mechi ya Azam na Yanga FA amechezesha yeye. Kuna mechi ya Yanga na Azam kabla ya FA ya ligi ile 2-1 amechezesha yeye. Hiyo inakupa picha tu kwamba kwa nini yeye katika hizo mechi, kwa nini yeye katika mechi kubwa tu, kwa sababu anafanya vizuri na anafanya vizuri kwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu ambazo anapaswa kuzisimamia kwa weledi. Kwa hiyo kwangu yes, amedeserve na ni mwendelezo mzuri wa performance na tegemea kuona akizidi kuwa bora zaidi tofauti na msimu huu. Kwa hiyo kama ameweza kumaliza msimu kuwa bora, nategemea hata msimu mpya utakavyoanza atakuwa bora, na nategemea tena atapata nafasi katika hizi mechi ambazo zinabeba taswira ya mpira wetu. Unapoongelea Simba na Yanga, unajua kuna kipindi cha nyuma hapa Ramadhani Kayoko alikuwa anapewa sana hizi mechi naye. Kuna moments hizo ambazo kipindi wakati Kayoko anapewa mtu kama Arajiga alikuwa hapati. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wake, na tunaamini ama tunapaswa kujua kwamba katika wakati wako wa ubora unapaswa kujivunia sana, kwa sababu sio kila nyakati utakuwa bora. Kuna wakati utapisha mtu mwingine kwenye nafasi. Kwa hiyo unapopata nafasi kwenye kutenda jambo kwa ubora, it's better. So unaona kabisa Ahmed amekuwa bora, na tuzo hii bila kupepesa macho, bila kufanya chochote, naona kabisa amestahili.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.